Kwa maadhimisho ya sherehe za uhuru kwa mwaka 2015, na hilo ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kupitia kwa Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue. Pengine taarifa hiyo ndio imewekwa kwa Watanzania kuweza kuijua kwa ufasaha zaidi. Pengine tuweze kupata habari hiyo.
Gwaride kama hili hufanyika kila mwaka Desemba 9 kuadhimisha uhuru wa Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania bara, lakini mwaka huu sherehe hizo zimefutwa ili kuokoa maisha ya Watanzania kutokana na kipindupindu. Agizo la serikali kufuta maadhimisho hayo mwaka huu limetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kupitia Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue.
Kwa hiyo Rais ameamua hivi kwamba tarehe 9 Disemba ambayo ni siku ya uhuru hakutakuwa na shamra shamra zozote. Badala yake watu wakasafishe mazingira yao. Hakuna maana unajivunia miaka 54 ya uhuru, lakini hapo nje kwako kuchafu, unapata kolera. Kwa hiyo tarehe 9 hakuna cha kwenda kwenye gwaride, ni kufanya usafi. Na kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi wa halmashauri, kila sijui katibu tawala wa mkoa waanze kuandaa vifaa. Tarehe 9 Disemba 2015 ni siku ya kusafisha mazingira yetu, tuachane na kipindupindu.
Watumishi wa umma nao hawakuachwa nyuma, kwani sasa wanatakiwa kubandika majina yao katika mavazi wanapokuwa kazini kama ilivyo kwa askari polisi na wanajeshi. Agizo hili linatolewa ili kuhakikisha kodi wanazolipa wananchi zinakuwa na huduma bora kutoka kwa watumishi hao, na iwapo mwananchi atanyanyasika kwa namna yoyote katika huduma, aweze kumtambua mtumishi aliyemnyima huduma.
Lazima kila mwananchi ajue kahudumiwa na nani. Kwa kila mtumishi wa umma, unaitwa mtumishi wa umma, unalipa hela ya serikali, kodi za wananchi, lazima uvae jina lako. Mbona madaktari wote hawa wanavaa? Mbona wanajeshi wanavaa? Polisi wanavaa? Sasa tutafanya, hata mimi mwenyewe nitavaa. Kila mtumishi wa umma lazima uvae jina lako ili mwananchi ajue aliyemhudumia ni nani, kama na malalamiko ajue anamlalamikia nani.
Mbali na maagizo hayo, serikali imetimiza ahadi yake ya kupeleka vitanda 300 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na fedha ambazo Rais Magufuli aliagiza zitumike kununua vitanda badala ya sherehe za kupongezana na wabunge mjini Dodoma. Meneja wa jengo la wodi ya tiba ya mifupa Moi, Benardina Ramban, anaelezea ushauri wake kwa jamii kuhusu ongezeko la wagonjwa wanaolazwa kutokana na ajali za pikipiki.
Wingi wa wagonjwa wetu inatokana na ajali za pikipiki. Labda madereva wawe waangalifu barabarani wanapoendesha vyombo hivi vya moto, kwani wagonjwa wetu wengi sana ni wanatokana na ajali za pikipiki.
Jumla ya wagonjwa 60 wa mifupa walikuwa wanalala chini kwa kukosa vitanda katika hospitali ya Muhimbili, na baadhi yao wanaelezea faraja ya kupatikana kwa vitanda.
Huduma ni nzuri na vitanda hiyo sio vibaya, imeweza kuleta changamoto kwa wagonjwa kidogo, imekuwa na hali nzuri, ila waboreshe tu mambo ya theater ili waongeze kuweza watu kufanya operesheni vifaa vipatikane kwa wakati.
Kwa kuanzia sasa hali imekuwa nzuri, lakini nashukuru kwa kuongeza sana, si hali ambayo mwanzo na sasa tofauti.
Huduma vitanda kwa kweli vimeongezwa, kwa sababu hata nilipotoka kuna sehemu nimetoka nako ilikuwepo hali kidogo, kitanda ilikuwepo kidogo yangu yake magumu magumu, lakini mpaka sasa hivi naona vishaongezwa, kwa sababu wote sasa hivi tuko vitandani.
Sekta ya afya ni moja ya kipaumbele kilichowekwa na Rais Magufuli katika serikali yake ya awamu ya 5, na kuanzia sasa hospitali zote za rufaa, mkoa na wilaya nchini zitakuwa na maduka ya dawa muhimu kwa bei ya serikali, na duka la Muhimbili litafunguliwa rasmi Jumatatu ya wiki ijayo. Steve Moyo, Star TV, Dar es Salaam.